Sisi tunahitaji kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, Gilbert. Kombe la Shirikisho tupo hatua makundi na tunahitaji kufanya vizuri. Na ripoti ya benchi la ufundi ni ripoti ambayo ilionyesha mahala ambako kunatakiwa tupaboreshe kwenye kikosi chetu ili tuweze kufikia hayo malengo. Kundi letu lina Bamako, lina Monastir na lina TP Mazembe. Hauwezi kusema tu pointi 9 nyumbani na tafuta 3 ugenini kama hautazami kikosi chako kufanya comparison na vikosi vya wapinzani wako. Ndio maana sisi kwenye usajili huu umeona tumecompete mchezaji na TP Mazembe. Maana wote tulikuwa tunaangalia tuboreshe labda kwenye idara ya ushambuliaji. Kwa hiyo sasa wachezaji wa kariba hiyo shehe, ambao unasema huyu anakuja straight kwenye performance yake bora, anaingia kwenye timu kwenye kikosi cha kwanza, maana yake huyo mchezaji lazima awe tegemeo huko anakotoka. Na kama hakuwa tegemeo huko anakotoka, maana yake hawezi kumkuta free. Lazima uende ukafanye ushawishi wa kumshawishi mchezaji, project ya huku ni kubwa kuliko huku ulipo, lakini pia utoe hela nyingi kuvunja ule mkataba.
Na tafsiri yake malengo ya club sasa pengine kwenye hatua ya makundi ni kufika wapi hasa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho?
Sisi tumekuwa very clear, Gilbert. Mimi napingana na watu wengi sana. Sisi malengo yetu mpaka tupo hatua ya makundi ni kutwaa ubingwa wa kombe la Afrika. Wala hatuwezi kusema malengo yetu tucheze robo finali, sijui weka malengo madogo. Sisi we aim kufika kwenye jua. Ndio aim ambayo Young Africans tuko nayo. Tunataka tuchukue ubingwa, na ndio maana unaona investment ambayo inafanyika, hata ikitokea tukavunja mikataba kwa fedha nyingi, uongozi una support project ya benchi la ufundi. Let's go, tuvunje mikataba kwa sababu tunataka kuwa na squad bora. Leo hii tunazungumza ukuta ambao utakuwa na Mamadou
FM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.